Yapo wazi, tumesaliwa na mechi 10. Wanasimba hatupaswi kukata tamaa wala hatupaswi kuingia kwenye lindi la kulaumiana kwa nini tumepoteza hii leo. Lazima kila mwanasimba atambue ya kwamba tumecheza na timu bora, na mwanzoni nilieleza ya kwamba Azam na wenyewe hawako tayari kupoteza dhidi ya Simba na wanaenjoy ama wanapata raha kupata matokeo yoyote yale mazuri mbele ya Simba. Kwa hiyo hawakuja kinyonge, wamepambana, wamepata sare. Kwao ni furaha kubwa kwa sababu wametimiza malengo ya kumtibulia Simba, lakini kwa Simba ni majonzi makubwa kwa sababu alama ambazo tumezipata hazitusaidii pakubwa kwenye malengo yetu. Lakini tunafanyaje sasa baada ya leo? Baada ya leo ni tunanyanyuka wana Simba na kupanga mkakati mwingine madhubuti katika mechi zijazo. Mechi zinazokuja ni kapambane wana Simba, tuchukue alama hizo 10 ili tujiwekee ama tuishi kwenye malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Bado haijaisha.
Sema kuna mechi 10 point 30, lakini ndani yake kuna Yanga katika mechi hizo 10. Na ashua vipi kama mtachukua pointi zote?
Tunakwenda kujipanga na kupigania pointi hizo 30. Ukiangalia kwa msimamo hivi sasa, maana yake mechi yetu ya tarehe 8 ni lazima.